Kwa maana hiyo, njia hiyo alikuwa ni Yesu. Sasa nataka tuingie kwenye somo letu ambalo tuko nalo, aina tatu za utakatifu. Kama mnifuate kwa makini, sipendi kuwachosha sana, sipendi kuongea sana sana. Nataka tu mnikabidhi masikio yenu ili tuweze kuelewana vizuri sana. Mtu mmoja nisaidie, nini maana ya utakatifu? Tuanze hapo. Mtu mmoja nisaidie, nini maana ya utakatifu? Petro anasema kwamba mtakuwa watakatifu kama Baba alivyo mtakatifu, na hali kadhalika mtakuwa kamilifu kama Baba alivyo mkamilifu. Nini maana ya utakatifu? Amen. Mwingine? Okay. Utakatifu ni hivyo, mtu asiye na dosari yoyote, mtu aliye mkamilifu katika njia zake zote, mtu asiyetenda, mtu ambaye anataka Mungu amwendeshe, mtu ambaye amejikabidhi kwa Mungu kiukamilifu, asiyetenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mungu akisema ametekeleza. Bwana asifiwe sana. Sasa tutaangalia utakatifu, aina tatu za utakatifu. Nitaanza aina ya kwanza mpaka ya tatu, alafu hapo utajiangalia, je, wewe ni mtakatifu ama sio? Sababu kuna utakatifu mwingine ambao unaanza huko alafu tunauona huko. Sasa tunaangalia aina tatu za utakatifu. Aina ya kwanza ya utakatifu, aina ya kwanza ya utakatifu, utakatifu wa mwilini. Nitafungua nini maana ya utakatifu wa mwilini. Aina ya kwanza ya utakatifu ni utakatifu wa mwilini. Utakatifu wa mwilini ni nini? Ni ile hali ya kuweka mwili wako katika viwango vya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Utakatifu wa mwilini ni ile hali ya kuweka mwili wako katika viwango vya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Ikiwemo kuvaa vizuri, kuvaa mavazi ambayo yanampa Mungu heshima, kuvaa vizuri kiasi kwamba mtu anakuangalia anakuona kwamba wewe una ushuhuda wa Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo utakatifu wa mwilini ni ile hali ya kuweka mwili wako kwenye viwango vya kumpendeza Mungu katika uvaaji, kiasi kwamba mtu anapokuangalia anaona ushuhuda wa Yesu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Anaona ushuhuda wa Yesu ndani yako. Vile vile utakatifu wa mwilini ni kutokujihusisha na mambo yoyote ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu, ambayo yametajwa kwenye kitabu cha Galatia 5 napoanzia kwenye 20 pale nadhani. Hebu mtu mmoja nisaidie hicho kitabu. Huo ndio utakatifu wa mwilini, ni kutokujihusisha, ni kuweka mwili wako kwenye viwango vya kumpendeza Mungu, ikiwemo kuvaa vizuri, kujiweka katika hali ambayo mtu mwingine akikuangalia anakuona wewe ni umeokoka kweli. Kuna mavazi mengine ambayo ukiyavaa asema ah, huyu ameokoka kama tunatania huyu. So utakatifu wa mwilini ni kuweka mwili wako katika viwango vya kumpendeza Mungu, kuvaa vizuri kwa kujisitiri, Wagalatia. Lakini pia kuto kujihusisha Na mambo haya ambayo yametajwa. Galatia 5 kuanzia 19. Ndiyo.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya.
ndiyo haya: Usherati,
Ishi hapo kwanza. Utakatifu wa mwilini ni kutokujihusisha na mambo yote ya kimwili ambayo hayampendezi Mungu, ikiwemo uasherati, ikiwemo ulevi, kujichua mwili, mwanamke au mwanaume. Bwana asifiwe sana. Twende hapo.
Usherati, uchafu,
Uchafu. Uchafu ni hali yoyote ambayo, yani, wakati mwingine hayo ni matendo ya mwili hayo ambayo yako dhahiri kwa asilimia zote. Sasa hapo kuna uasherati, kuna nini? Kuna uchafu eh? Uchafu ni ile hali ya kuto kuweka mwili wako katika hali ya usafi. Mfano, unavaa nguo ambayo imechafuka, nywele zimekaa vingine, yani upo uchafu mwingi sana kwenye mwili. Sasa uchafu ambao unaongelewa hapo, sababu matendo ya mwili ambayo yako dhahiri kabisa. Uchafu huo ambao unaongelewa hapo waweza kuwa ni uchafu ambao tunakuona wanavaa mavazi ambayo si mazuri, ambayo amechafuka, mwili wako umechafuka na vingine vyote ambavyo havipendezi kuwepo kwenye mwili wako. Bwana asifiwe sana. Twende hapo.
Ufisadi,
Ufisadi. Twende.
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi,
Ibada ya sanamu, uchawi, uadui. Hayo yote hapo ni matendo ya mwili hayo, ikiwemo wachawi wapo hapo, uadui upo hapo. Sasa kujitenga na haya yote ambayo yameandikwa hapa, huo ni utakatifu wa mwilini. Maana haya yanaongelewa ni matendo ya mwili haya ambayo ni dhahiri kabisa, tunayaona. Kuna wachawi, kuna watu ambao wana uadui, watu ambao wana magomvi kila leo. Sasa haya ni matendo ya mwili. Kwa maana hiyo, kujitenga na matendo haya ya mwili, huo ni utakatifu wa nini? Utakatifu wa mwili, wakiwemo wachawi, wakiwemo ufisadi, uasharati, uzinzi na vingine vyote ambavyo vinafanana na mambo mfano wa haya. Bwana asifiwe sana. Nipe andiko hilo, twende.
Hasira, fitina, mafarakano, uzushi, usuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo.
Aha. Fitina, mafarakano, naam, usuda, ulevi na mambo Na mambo ambayo yanafanana na haya hayakutajwa, lakini kuna mambo ambayo yanafanana na haya, ikiwemo kunywa sigara, kuvaa wigi. Hayo ni mambo ambayo hayakutajwa hapo, lakini ni mambo yaliyofanana na haya. Bwana asifiwe sana. Kwamba sijui kuvaa wigi si dhambi, Biblia haikuandika. No, kuna mengine ambayo hayakuandikwa, ndio maana nasema kwamba na mengine yafananayo na haya, akiwemo kupiga debe, ikiwemo kukunywa sigara, ikiwemo kupaka makeup, ikiwemo nimesahau, ikiwemo, nimesahau neno hili, lakini hayo yote ni mambo yaliyofanana na haya, hata kama hakuandikwa, lakini kama tu ni mambo ambayo yanafanana na haya, jua tu ni dhambi moja kwa moja. Eti yeye hapana, haijaandikwa kutia makeup si dhambi, sababu haikuandikwa. No, kutia makeup ni hali ya kumfanya Mungu ajione kwamba hajakuumba vizuri. Kwa hiyo hiyo nayo ni mmoja wa mambo ambayo yafanana nayo na haya ambayo hayakuandikwa yote. Sasa tunapofikiria kwamba eti sijui hayakuandikwa, sio dhambi kwa sababu hayakuandikwa. Hapana. Na mengine ambayo yanafanana na haya ambayo yametajwa hapo. Kwa hiyo ukiyafanya haya moja kwa moja wewe umeyatimiza yote. Sasa mtu ana uwezo wa kuwa mtakatifu wa mwili kabisa, lakini asiwe mtakatifu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kuna uwezekano mtu akawa mtakatifu wa mwili lakini asiwe mtakatifu wa rohoni. Na watu wengi sana tumewajaza makanisani, kwa asilimia zote wao ni watakatifu wa mwili, wanakondoo wa Mungu. Unapowaona wanavyotembea, Amevaa mavazi makanzu marefu kabisa, lakini mioyo yao i mbali sana na Mungu. Wanavaa ili kusudi kupendeza dini yao. Mfano wa Waislamu wanavaa vizuri sana, lakini kwa asilimia zote, mara nyingi sana tunapowaona ni kweli wanavaa vizuri, lakini asilimia kubwa ni hivyo tena. Lakini pia kwenye Ukristo pia kuna wengine ambao wanavaa vizuri kabisa, unapowaona unaona ushuhuda wa Yesu kabisa, lakini matendo yao ambao wanayafanya ni machukizo mbele za Mungu. Sasa huo ni utakatifu wa mwili. Ni kweli umejitenga na zinaa, ni kweli umejitenga na uasherati, umejitenga na ulevi, umejitenga na mengine yote yafananayo na haya, lakini si mtakatifu rohoni. Bwana asifiwe sana. Si mtakatifu rohoni. Unaongea kwa hekima, lakini si mtakatifu rohoni. Tunakuona una hekima, lakini rohoni wewe si mtakatifu. Tunakuona mwilini unajipamba mwili wako, lakini si mtakatifu. Yesu ako wazi, mtatambua kwa matunda yao, yaani matendo wanayoyatenda. Bwana asifiwe sana. Waweza kuona una muonekano wa nje kabisa mzuri sana, mzuri sana, binti umevaa vizuri sana, lakini ule utakatifu haupo, ule ushuhuda wa rohoni haupo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Naomba tushuke kipengele cha pili ambacho kinaongelea utakatifu wa rohoni. Utakatifu wa rohoni ni upi? Utakatifu wa rohoni ni ule unaohusisha matendo yote ya rohoni yanayompendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Utakatifu wa rohoni ni ule unaohusisha matendo yote ya rohoni yanayompendeza Mungu, ikiwemo kumwabudu Mungu, ikiwemo kumpa Mungu muda wako, ikiwemo utoaji wa sadaka, ikiwemo na vingine vyote, lakini pia ikiwemo kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Najua kuna uwezekano wa kumwabudu Mungu lakini si katika roho, na mara nyingi sana sisi tunaabudu lakini si katika roho. Tunaabudu tu kimwili tuonekane na watu, lakini katika roho hakuna. Bwana asifiwe sana. Sasa kujifunza na kutafakari neno la Mungu, lakini pia vile vile upendo, uvumilivu, utu wema. Wagalatia hiyo 5:22, tuanzie pale.
Galatia 5:22 mstari wa pili.
Aha.
Lakini tunda la Roho ni upendo,
Lakini tunda la Roho ni upendo. Sasa tunaangalia utakatifu wa rohoni. Ni kweli ni mtakatifu mwilini, je, rohoni ni mtakatifu? Twende hapo.
Furaha, amani,
Furaha, kwamba tunda la Roho ni upendo, ikiwemo furaha, amani. Twende.
Uvumilivu, Utu wema,
Uvumilivu. Kwa asilimia kubwa kinachoondoa amani ndani ya mtu ni dhambi kwa asilimia zote. Kwa maana Yesu aliongea kwamba amani yangu nawaachieni, amani niwapayo si kama ulimwengu wapavyo. Kwa maana hiyo, ukikosa amani ya Yesu ndani yako, ambacho kinafanya ukose amani ya Yesu ndani yako kwa asilimia zote ni kutokuamini. Kwa asilimia zote kuna vitu ambavyo unavifanya wewe havimpendezi Mungu kwa asilimia zote. Na ndio maana ni kweli utakuwa na amani, lakini ni amani ya dunia hii, na ya dunia hii ni ya muda mfupi sana, mfupi sana. Tena andiko hilo.
Uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi.
Naam, mtu wema, fadhili, uaminifu, upole, Kiasi.
Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria.
Sasa wewe ukiwa eti mimi nipo rohoni, alafu hauna matunda 9 ya Roho Mtakatifu, wewe haupo rohoni. Bwana asifiwe sana. Nakwambia hata ujazwe namna gani, hata ufurikwe namna gani, hata unene kwa lugha utabiri namna gani, lakini kama hauna matunda 9 ya Roho Mtakatifu, wewe ni bure, utatabiri lakini hakuna chochote ambacho kinakufaidisha. Bwana asifiwe sana. Na wengi tumesha tu kutabiri tabiri, kunena kwa lugha sana, kuomba sana, lakini kwa asilimia zote matunda ya Roho hakuna ndani yetu.
Sasa hakuna uwezekano wa kuwa mtakatifu wa rohoni kama hauna matunda ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Kama si hauna utu wema, hauna ubinadamu wowote, au fadhili wengine, au saidii wengine, wewe upo upo tu huku unaabudu Mungu, lakini misaada usaidii wenzako, wakikujia unawakemea, sitaki, sijui sitasaidia mimi, sina chochote. Sasa inafika mahala wewe nawe tu unasema mimi ni mtakatifu wa rohoni eti. Wakati Yesu ako wazi, aliye na vingapi? Na viwili ampatie mwenzake kimoja. Sasa wewe una zaidi ya kiwili, lakini wenzako unashindwa kuwasaidia chochote. Bwana asifiwe sana. Alafu kila siku Jumapili mimi ni mtakatifu. Mtu akiwa na matendo mfano wa haya ambayo ametajwa kwenye Galatia, kibibilia huyo ni mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Mtu akiwa na matendo haya, na kwa maana hiyo ukikosa haya kibibilia sio mtakatifu. Ukikosa haya kibibilia si mtakatifu. Lakini ukiwa na haya matunda 9 ya Roho Mtakatifu au matendo mfano wa haya, wewe ni mtakatifu kwa asilimia zote. Lakini bahati mbaya tumewajaza watu wengi sana ambao ni kweli tunafanya huduma za Mungu, ni kweli tunahubiri, ni kweli tunakwenda kwenye mikutano na vingine vyote, lakini matunda ya Roho yako mbali sana nasi, matunda ya Roho yako mbali sana nasi, matunda ya Roho yako mbali sana nasi. Lakini ni rahisi sana mtu kuwa mtakatifu mwilini. It's very easy. Yaani ni rahisi sana kuwa mtakatifu mwilini. Rahisi sana, rahisi sana. Yaani ukawa mtakatifu mwilini, rahisi sana. Yaani hiyo, yaani ni maamuzi tu. Unaamua unaona ni leo unavaa nguo nzuri, wanapokuona si mdhani mtakatifu kabisa. Lakini usiwe na utakatifu wa roho. Bwana asifiwe sana. Ukawa mtakatifu mwilini lakini ukaukosa ule utakatifu wa roho. Bwana asifiwe sana. Lakini pia ni shida sana kumkuta mtu akiwa mtakatifu mwilini na rohoni. Shida sana. Kamkuta mtu kwamba ni mtakatifu mwilini na rohoni. Shida sana. Sasa ni kweli waweza kuwa ni mtakatifu rohoni na usiwe mtakatifu mwilini. Lakini ili Mungu afanye kazi ndani yako, kuna usafi wa mwilini ambao unahitajika. Bwana asifiwe sana. Mimi ni mtakatifu rohoni, mwilini Mungu angalie mwili. Anakaaje kwenye hekalu ambayo ni chafu? Bwana asifiwe sana. Anakaaje kwenye hekalu ambayo ni chafu kwanza nje na ndani? Bwana asifiwe sana. Wengine tunasha tu kutakasa roho zetu, lakini miili inakuwa ni michafu kwa asilimia zote. Mungu angalie mwili unakaaje. Mungu anaangalia tu roho? Hapana. Mungu anaangalia vyote. Na ndio maana tutaangalia utakatifu wa mwilini na utakatifu wa roho. Maana kuna wengine ambao wana utakatifu wa mwilini lakini wa rohoni hawana. Kuna wengine ambao wanasema kwamba eti wao ni watakatifu rohoni lakini mwilini hakuna. Tuangalie utakatifu wa rohoni na utakatifu wa mwilini. Utakatifu wa rohoni ni ile hali ya kuwa na yale matunda 9 ya Roho Mtakatifu ndani yako. Kibiblia huo ni utakatifu wa rohoni. Bwana asifiwe sana. Utakatifu wa rohoni ni kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu, ni kutenda sawasawa na kile ambacho Mungu amekuagiza. Bwana asifiwe sana. Utakatifu wa mwilini ni kuweka mwili wako katika viwango vya kumpendeza Mungu, kiasi kwamba mtu anapokuona amuone Yesu ndani yako. Bwana asifiwe sana. Huo ndio utakatifu wa roho na mwili. Na sisi tunatembea lakini hatuna ushuhuda wowote. Wakamshinda kwa damu mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Sisi tunatembea hakuna hatushuhudii chochote. Tunashuhudia tu matendo mabaya. Hapo baadaye Mungu anaanza kutukanwa. Hivi Wakristo gani ambao hawamheshimu Mungu? Mungu wao ni Mungu wao si Mungu. Hivi na hivi. Na ndio maana kwa Tito 1:16 kwamba unakiri unamjua Mungu.
Lakini kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo hao, wala kwa kila tendo jema hawafai. Na ndio ambao tumejaza wengi sana hapa. Tunakuwa watakatifu, tunakuwa watakatifu wa mwili na roho kabisa hapa. Lakini baada ya kutoka hapa, huko tuendako huko, tunakuwa wachafu kwanza mwili, lakini pia kuanza roho tunakuwa wachafu kabisa. Mbona siweza? Uchafu kimwili ni kutokuweka mwili wako kwenye viwango ambavyo vinampendeza Mungu. Bwana asifiwe sana. Na uchafu rohoni ni dhambi. Sasa wengi tunakwenda huko, hapa tunakuwa ni watakatifu kabisa, watu wapole sana, wapole sana, lakini kwa asilimia kubwa huko tuendako tunakwenda makazini, wengine shuleni, wengine sehemu mbalimbali. Huyu Mungu ambaye tunamwabudu hapa, huyu tunamwacha hapa, tunakwenda na Mungu wa dunia hii ambaye ndiye baba wa nini? Wa uongo. Wakorintho. Kwa hiyo Mungu anataka uwe mtakatifu wa rohoni na wa mwilini. Bwana asifiwe sana. Anataka uwe vyote. Anapokuona akuone kweli huyu ni mtu wa Mungu. Watu wanapokuona, wanapotu kuona tu, hata kabla hawajaona roho yako imekaaje, lakini unapoona tu mwili waseme huyu ni nani? Ni mtu wa Mungu ameokoka. Wakorintho wa kwanza 7:34, 34.
Nasema tena iko tofauti hii kati ya mke na mwanamwali.
Naam.
Yeye asiyeolewa hujishughulisha na mambo ya Bwana, apate kuwa mtakatifu mwili na roho.
Yasiyolewa Naam. Nasikia vizuri hapa. Yule asiyeolewa hushughulika na mambo ya Bwana apate kuwa mtakatifu wa mwili na roho. Kwa maana hiyo kuna utakatifu wa mwili na utakatifu wa roho. Bwana asifiwe sana. Kaa chini. Yule ambaye hajaolewa yule hushughulika sana aweze kumpendeza Mungu, hushughulika sana awe mtakatifu mwilini na awe mtakatifu nini? Rohoni. Hasa wale ambao wamekwisha kuolewa, twende hapo.
Lakini nataka msiwe
Na masumbufu.
Na masumbufu.
Naam.
Yeye asiyeoa hujishughulisha na mambo ya Bwana,
Yule asiyeoa mfano wa sisi hushughulika na mambo ya Bwana. Naam, twende.
Ampendezeje Bwana?
Ampendezeje Bwana? Twende.
Bali yeye aliyeoa hujishughulisha na mambo ya dunia hii,
Yule aliyeoa yule hushughulika na mambo ya dunia hii,
jinsi atakavyompendeza mkewe.
Jinsi atakavyokumpendeza mkewe. Kwa maana hiyo, kuna wale ambao hawajaoa, hao wanashughulika na mambo ya Bwana, wampendeze Mungu wao, wampendezeje Mungu wao. Kuna wale wengine ambao wamekwisha kuoa kwa asilimia zote, hao hushughulika na mambo ya dunia hii waweze kuwapendeza wake zao, na ndio maana ni wachungaji leo, lakini wanafanya kinyume na Mungu kwa sababu ya kuwapendeza wake wao. Bwana asifiwe sana. Ni mama wa vyombo vya maombi leo, lakini wanashindwa kusimama kwenye misingi ya Biblia kwa sababu ya kupendeza waume zao. Bwana asifiwe sana. Kabla hujaolewa ulikuwa unashughulika na mambo ya Bwana, lakini baada ya kuolewa unashughulika na mambo ya dunia hii uweze kumpendeza mumewe. Ulikuwa hauvai wigi yoyote, lakini baada ya kuvaa wigi unataka mumewe akuone mrembo sana, wakati maandiko yako wazi, hakuna mrembo kupita Sara duniani. Kwa maana hiyo wengine wote ni fotokopi kutoka kwa Sara. Bwana asifiwe sana. Zinafika mahala tunashughulika na mambo ya dunia hii, uweze kumpendeza mke wako, mume wako na vingine vyote, lakini yule ambaye hajaolewa hushughulika na mambo ya Bwana aweze kumpendeza, aweze kuwa mtakatifu kimwili na kiroho. Bwana asifiwe sana. Lakini wale ambao wamekwisha kuolewa na kuoa, acha hizo. Wakati mwingine wanapendeza waume zao, anakuta ni mchungaji, anakuta ni mtumishi wa Mungu, lakini anavaa tu, yani anafanya tu ambavyo hapaswi kufanya kusudi tu ampendeze mke wake.
Bwana tuhurumie sana. Kwa hiyo huo ndio utakatifu wa roho na mwili. Bwana asifiwe sana. Utakatifu wa roho na mwili ndio msingi wa sisi kumwona Mungu kwa asilimia zote. Utakatifu wa roho na mwili huo ndio msingi wa sisi kumwona Mungu, sawasawa na kitabu cha Waebrania 12:14. Twende pale Waebrania 12:14. 12:14, kitabu cha Waebrania. Hapa 12:14.
12:14 inasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao bila kuwa nao hakuna mtu atakayemwona Bwana.
Naam. Naam. So, soma kwenye tafsiri. Yes, nipe hiyo. Twende. Karibu na Tito.
11,
Yes, 12:14.
Inasema hivi, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
Ndio. Kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Amani hiyo unatafuta kwenye ulimwengu wa roho ama ulimwengu wa mwili? Wa mwili ama wa roho? Utakatifu, kwamba tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Sasa amani hiyo je, ni katika ulimwengu wa mwili ama wa roho? Ni ulimwengu wa mwili. Kwa maana hiyo, usipokuwa na amani na watu wengine, usipokuwa na maelewano na watu wengine, na huo utakatifu huo ambapo hakuna yeyote atakayemuona Mungu asipokuwa nao. Kwa maana hiyo sasa, ili kumuona Mungu lazima uwe mtakatifu wa mwili na mtakatifu wa roho. Bwana asifiwe sana. Hakuna uwezekano wa kumuona Mungu bila kuwa mtakatifu. Petro wa kwanza 1:15 wako wazi, kama ilivyoandikwa, mtakuwa watakatifu kama Baba alivyo mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na utakatifu ndiye tiketi, ndiye kibali cha kumuona Mungu. Bila utakatifu hakuna uwezekano wowote wa kumuona Mungu kabisa. Yaani hata uhudumu namna gani, hata uwe nani kanisani, yaani hata uwe na cheo ya namna gani, hata uwe unaaminika popote uendapo, hata uwe unafanya miujiza ya namna gani, lakini kama si mtakatifu wa mwili na roho, kama si mtakatifu, hauwezi kumuona Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo hizo ndizo aina tatu za utakatifu: utakatifu wa mwili, utakatifu wa rohoni, utakatifu wa mwili na roho. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sipendi kuongea sana, nataka nikamalize. Kuna swali? Korintho wa kwanza 7:34. Hakuna swali? Bwana asifiwe. Basi tunaendelea kumshukuru Mungu kwa yote ambayo anazidi kututendea. Huu ndio utakatifu ambao usipokuwa nao hautamuona Mungu. Kwa maana hiyo, popote uendapo, lazima uweke mwili wako katika viwango vya kumpendeza Mungu. Kwa vijana wa kiume na vijana wa kike, kuvaa nguo ambayo inampa Mungu, inakupa wewe heshima, lakini pia inampa Mungu heshima. Bwana asifiwe sana. Asilimia zote suruali sio vazi la heshima kwa asilimia zote. Na ndio maana unapovaa suruali, mwanamke yeyote anapovaa suruali, heshima inaanza kuondoka, unaitwa umekuwa mtu mwingine ambaye haeleweki. Suruali ni mavazi ya kikahaba, lakini bahati mbaya leo wanawake wa Kikristo nao wanavaa masuruali eti, alafu wanahudumu eti wanamwimbia Mungu.
Makwazi Methali 7:10 pale kwamba nikamkuta mwanamke mwenye mavazi ya kikahaba mwenye mwerevu wa moyo. Maana hiyo kuna mavazi ya kikahaba na mavazi ambayo si ya kikahaba. Bahati mbaya Wakristo wameingiwa na pepo hiyo kuvaa mavazi ambayo haimpendezi Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe sana. Baridi na hivi, kuna cha baridi, kuna cha nini? Kwa wazi maandiko, wewe tayari ndio unaofaa na usiofaa. Usiofaa. Sasa wewe ndio unaofaa tu ndio unaabudu Mungu, lakini ambao hufai umwabudu Mungu. Kwa hivyo lazima tuwe waaminifu. Wakati wa baridi uwe mwaminifu, wakati wa jasho uwe mwaminifu. Bwana asifiwe sana. Ujitese kwa ajili ya Yesu. Kujitwika msalaba ni mateso hayo kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo kama upo tayari kupata taabu ama shida kwa ajili ya Yesu, Mungu akusaidie sana, akutie nguvu nyingi. Kwa hiyo ni hivyo, neema na amani ziweze kuwa nasi sote. Amen.